Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Ameweza bwana hapa kuleta story ambayo inamhusu FAHYMA kushindwa kulipia kodi ya duka. FAHYMA bwana kushindwa kulipia kodi ya duka. Tunafahamu mwanadada FAHYMA kwa sasa hivi anaupiga mwingi kwa upande wa kuweza kumrudisha aliyekuwa mpenzi wake RAYVANNY Vanny Boy ambaye pia ni mzazi mwenzake, na ameweza kumpokonya kutoka kwa mwanadada Paula. So kwa upande huo wa mapenzi anaupiga mwingi, lakini sasa kwenye upande wa biashara ilikuwa by the way ni siri sana, lakini Mange Kimambi kaweza kupata data kwa sababu tulikuwa tu tunaona hakuna chochote kilichobadilika kwenye maisha ya FAHYMA. Duka lake linaendelea, kila kitu kinaendelea, lakini kumbe vitu vishaisha toka zamani. Sasa bwana Mange Kimambi anadai kwamba FAHYMA kodi ya duka ilimshinda kitambo sana. Dada wa taifa anasema kwamba issue iko hivi, kipindi kile FAHYMA yuko na RAYVANNY, basi alipewa mtaji na alifunguliwa duka ambalo alikuwa anauza vinguo na viatu. Alikuwa anachukua mizigo kutoka nje na hilo duka lilikuwa maeneo ya Mbezi Beach. So huyu anaanza kwa kuelezea kwamba kipindi kile ambako yuko na RAYVANNY alifunguliwa duka, na ndio maana FAHYMA tunamuona sana kwenye upande wa mavazi. Kiukweli anajitahidi sana kuvaa, anavaa sana. So watu wengine wakawa na disi kwamba why FAHYMA kila siku anaonekana tu kushinda kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wakawa wanawajibu wale watu kwa kusema hapana, huyu jamani ni mtu ambaye anahusika na mavazi, kwa hiyo kushinda kwake kwenye mitandao ya kijamii ni moja kati ya biashara yake, kupushi biashara, kupromote biashara yake. Sasa huyu hapa anaanza kusema kwamba so alifunguliwa hilo duka kipindi kile ambapo yuko na RAYVANNY Vanny Boy maeneo ya Mbezi Beach, akawa analipromoti na wasanii wakawa wanamuinua inua kama shoga yake Zuchu pamoja na Irene Uwoya. Insta account yake anatumia FAHYMA Love Styles. Anasema basi unaambiwa baada ya kuwekwa kando na RAYVANNY au Bwana Chui, alijitahidi sana kupambana pambana na biashara, lakini mwisho wa siku ilimshinda, hata kodi kulipia frame tu ikamshinda. Akaamua kufunga duka na kuanza kusambaza mizigo online. Tunavyoongea kwa sasa hivi, mtu yoyote akihitaji kununua kitu kutoka kwake lazima ukachukue mzigo nyumbani kwake, yani kifupi duka limekuwa nyumbani kwake. Anasema Mtanga kashasema hawezi kuachika, na baba watoto kashaanza kurudi makao makuu, lazima pambane afunguliwe hata ka frame kapya, aache mambo ya kugeuza geuza nyumba kuwa kama duka. Unaona bwana. Kwa hiyo ni kweli kabisa, hata Mange Kimambi pia ameweza kukiri hilo kwamba bwana sasa hivi FAHYMA karudiwa na RAYVANNY. Kwa hiyo sasa kitu ambacho bwana anatakiwa akifanye ni ajitahidi tu kumshawishi kwa mara nyingine tena RAYVANNY aweze kumfungulia duka lingine na aache kuuzia vitu pale nyumbani. Unaona bwana. Yao mwingine akaja akasema biashara ni biashara tu, iwe nyumbani iwe kwenye frame, kikubwa anauza na faida anapata. Kuna ubaya gani sasa hapo? Kwa sababu kwamba mbona duka la FAHYMA liko Masaki muda sana jamani, toka alipohamisha kutoka Mbezi Beach. Mwingine anasema kwamba aliyetuma hii habari jamani atakuwa na roho mbaya sana. Mwingine anasema kwamba watu wana uzia vitu nyumbani, itakuwa nguo, online business ndo habari ya mjini bwana. Labda kama mjini amekuja leo aliyeleta hii habari. So hawa hapa wanajaribu kumtetea FAHYMA kwamba mbona kuna watu wengi tu wanafanyia vitu nyumbani. Sasa hivi bwana online business ndo habari ya mjini. So labda kama yeye kaja mjini leo au jana ndo ataona ni kitu ambacho hakifai, kitu ambacho cha kijinga, lakini wale wataalamu wa mjini wanakwambia hiyo ndo habari ya mjini. Kwa sababu kwamba online business ndo mpango mzima. Kuna dada yangu wa Gesari online store anasema kwamba namuelewa sana, ana akili kupitiliza, binadamu wa kawaida Yule dada angekuwa hajaolewa ningechukua zigo niweke ndani. Kwa sababu kwamba bongo bwana, kwanza online shop ndo mpango mzima sasa tuambie. Kwa sababu kwamba dada Mange hapo umepigwa, duka lake hilo lilikuwepo Masaki karibu na Slow Leopard na sio Mbezi. Kwa sababu kwamba aache tu imshinde, anauza vitu bei sana, nani atanunua? Hao waliokuwa wananunua tu ile ni ule ushosti kwamba asija kaniona mbaya, anauza bei kama havipo Kariakoo bwana. So huyu hapa anadai kwamba FAHYMA alikuwa anauza vitu bei ghali sana. Bei ghali sana. Lulu alishagawahi kujibu hilo swali kwamba we kama unaona mimi nauza vitu bei ghali, basi kuna sehemu zingine ambazo wanauza bei cheap kidogo, kwa sababu anadai kwamba kuna sehemu nyingi tu za biashara hapa Dar es Salaam, kuna Kariakoo, kuna Tabata, sijui kuna wapi ambako unaweza ukapata vitu kwa bei tofauti tofauti. Kuna Sinza unaweza ukapata vitu kwa bei tofauti tofauti. Kuna Mlimani City unaweza ukapata vitu kwa bei tofauti tofauti. Kwa ndo hivyo yani, au sio? Yeah. Ukiona kitu kimekushinda Mlimani City basi unaweza ukakipata Kariakoo. Ukiona Kariakoo uongo unaweza ukapata Tabata. Ukiona Tabata uongo unaweza ukapata Sinza, au sio? Mngeza kwamba online business is good bwana. Kwa sababu kwamba hey, inakuhusu nini kuuzia online? Kwa sababu kwamba mbona mimi nauza vitu nyumbani na maisha yanaendelea, online business ndio mnataka kutupangia wapi pa kuuzia? Kwa sababu kwamba sasa online business ni vibaya. Watu mna shida kweli nyie. Mngesema amefeli kabisa hapo sawa. Lakini kufanya vitu online kwa sababu kwamba kile mgando, so bila mwanaume hawezi kudumu katika biashara mtaji. Mtaji kala au? Asa kwamba hapo mwanaume lazima mdharau kabisa, maana anaona bila yeye hawezi kuwa na maisha. Mngesa kama Mange Kimambi, fuatilia issue za Majizo kumtongoza FAHYMA. Hata kama then Chui akasikia akalipiza kwa Mama G. Na Mama G yuko na stress za Balati the Baba G. Hasa kumtongoza FAHYMA akajilipua, fuatilia huu buyu bwana. Haya, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.